Namwambia huyu mkurugenzi wa uchaguzi huyu anayeitwa Faina, ratiba ya mikutano ya kitaifa hasa ya mgombea urais, yeye na ZEC taifa ndio waliosimamia kupanga ratiba yote kabisa, ikiwashirikisha vyombo vyote vinavyotakiwa vishiriki katika upangaji wa ratiba, vikiwemo vyama vya siasa vilivyosimamisha wagombea urais, lakini na vyombo vile vya dola, hasa polisi inayosimamia masala ya usalama na wanaosimamia masala ya viwanja. Mkutano huu ulipitishwa tarehe ya leo kama unafanyika Petrasi Pwani. Sawa sawa, kwa makubaliano yote. Leo vijana wetu wanakwenda katika matayarisho, wamezuiwa na askari wa KMKM pale wenye kulinda eneo hili. Tusikilizane, tusikilizane. Ndugu zetu wa KMKM leo wamekuwa waungwana, walituambia wazi wao kama ni walinzi hawana taarifa kama sisi tutatumia pale, ili wakijulishwa tu na tume wataondoka watupishe kiwanja. Kwa hivyo hawakuwa na ugomvi, kwa sababu wametuona sisi si watu wa ugomvi, sisi watu wa kutaka haki katika nchi. Ndugu yetu mhusika katika upangaji wa ratiba, ndugu Isa Heri Hussein, tumpigeni makofi, kafanya kazi kubwa sana leo. Ametoka Pemba akaagizwa ende ZEC. Faina akamkimbia, kila akimtafuta apapompata, manake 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 wewe
Lulu kaunda chogo kakiteremsha pwani, Lulu kaunda chogo kakiteremsha pwani, katafuta manozaga bahari ya ndani, kama uvuvi wa pweza.
Kutwa siku zishakwisha. Alipopatikana anababaika, vijana wameshafika wa ujenzi, anawaambia Isa aelekeza, mimi si kazi yangu kwenda kuzungumza nao wale, wewe ndo kazi yake. Hivi ungekuwa mkutano wa kijana wa Mkuranga wangethubutu kufanya hivi? Angethubutu? Kakimbia, lakini busara za kuja katika uwanja wa nyumbani hapa. Tumshukuru Isa na zaidi tunamshukuru RPC wa mkoa Mjini Magharibi na OCD wake, manake hapa hawakupangiwa kulinda mkutano. Kwa hivyo tungekuja hapa tungepigana nao mabomu, na sisi mabomu tunayaweza. Tukasema hatutaki mabomu sisi, RPC tusaidie. RPC akazungumza na OCD, wakasema basi wanaleta uhamisho wa mkutano huu. Tunawapongeza vijana wetu wa Mashamiana, vijana wangu hatari, wamejenga kwa dakika 15 uwanja huu hapa. Tupigeni makofi kabisa kabisa. ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Shusha tanga! Safari! Safari! Alipo! Alipo! Tulipo! Tulipo! Mapambano! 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 Wanaume! Wanawake! Sisi! Isha kabisa. Nyanga nyanga, ndembe ndembe, kifo cha mende, mlalo wa chai. Wazanzibari! Wazanzibari! Zanzibar! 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 Watauweza mziki wetu hawa? Watauweza mziki wetu hawa? Watauweza mziki wetu hawa? Tunawaambia tunaingia uwanjani mnavyotaka na sisi tunataka. We Faina, umebandika majina yako ya watu wako ajabu ajabu, alafu ukageuka.
Ng'ombe wao wamemfunga wapi? Watamjua ng'ombe wao wamemfunga. Sasa namaliza sasa. Kila mtu nambari hii aichukue. Zimebakia siku 3.5 Maalim Seif kuapishwa kwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Muko tayari? Tunatoa namba michango, uchangie hapa, ukifika nyumbani walokoko huko wachangie, wachangie, wachangie. Kuanzia sasa tunachangia mfululizo mpaka tunamkabidhi Maalim Seif Ikulu, kwa kuwa tumechangia kila kitu chetu. Haya, andika nambari hiyo 0 6 7 3. Nirejee 0 6 7 3, alafu inafuata nambari nyingine 7 7 7 3 3 0, manake 0673 77 73 30. Hii ni nambari ya Tigo Pesa. Ukichangia ukishakumimina tu inakuja neno ACT Jamii, fedha zako zimefika salama chini ya mikono ya naibu katibu mkuu wa chama chetu ndugu Nasor Ahmed Nasor Mazrui. Tumeelewana? Mtachangia, mtawahamasisha na wengine wachangie. Sisi hatuna mjomba wala shangazi, sisi tuna umoja tu tuloshikamana sisi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa umoja wetu huu tutawagaragariza hawa na asilimia zao 15 hao watafute mashine ya kujitia hawa.